Mechi ya Simba imemalizika kwa Simba kushinda goli 2-0, magoli ambayo yamefungwa na Kibu Dennis pamoja na John Raphael Bocco. Kitu kizuri ni kwamba John Raphael Bocco ameanza kufunga kila mechi. Hivi sasa ni mechi ya pili mfululizo akiingia kambani na hivyo kuendelea kujenga confidence yake. Hivi sasa nakuletea uchambuzi kutoka Azam TV kupitia kwa mchambuzi wao nguli Ali Kamwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe anasema mambo 10 niliyoyaona Simba versus Kagera Sugar. Jambo la kwanza, pointi 3 muhimu. It's not over until it's over. Kauli mbiu ya kila shabiki wa Simba kwa sasa. Gepu ni pointi 8. Pressure imeongezeka kwenye mbio za ubingwa. Lolote linaweza kutokea kwenye football. Jambo la pili anasema well done Pablo, nimeenjoy kutazama matumizi ya half spaces. Simba walipokuwa wanashambulia, zile pasi, ile mikimbio ni kitu kinachoanza kujengwa katika uwanja wa mazoezi. Well done. Jambo la tatu anasema kocha wa Kagera Sugar Baraza alikuwa na mpango mzuri wa kutega shambulizi lake kwenye quick transition, lakini quality ya wachezaji wake wanapofika kwenye final third ya Simba ndiyo iliyogharimu. Walitupa mipira mingi kwa shots zisizokuwa na target. Jambo la nne, Ali Kamwe anaendelea kusema kuna raha sana Henok akicheza kama beki wa kati, lakini kuna raha zaidi akicheza kama kiungo mkamaji. What a player! Uwezo wake wa kupiga pasi, kupandisha timu uliwapa wakati mgumu mno viungo wa Kagera Sugar. Huku jambo la tano akisema Muzamiru Yasin, what a player! Tusisubiri akosee, tuweke point zetu. Jamaa yupo kwenye kiwango bora sana hivi sasa, jinsi anavyolinki timu kutoka juu, kutoka chini kuja juu. Jambo pekee bora kutoka kwake ni uwezo wake wa kupiga pasi za mbele umeongezeka sana. Hongera sana Mzamiru Yasin. Kwa upande wa Dickson Muhiru, jambo la sita, Ali Kamwe anasema what a performance. Dickson Muhiru alicheza mechi yake kwa kujiamini sana. Alihimili vishindo vya mawinga wa Simba na kuwalazimisha wamkabe. Jambo pekee analotakiwa kuliboresha ni mpira yake ya mwisho anapokata mstari wa katikati. Anatakiwa apige pasi nzuri zenye accuracy, lakini ameperform vizuri sana. Jambo la saba, Ali Kamwe anasema Rally Bwalya, football imetawaliwa na namba, na kwa assist mbili za viwango ni ngumu kuliondoa jina la Rally Bwalya unapomtafuta man of the match. What a player! Alikuwa kwenye kiwango bora sana cha kuusoma mchezo na kuja na majibu. Ni performance nzuri kwa Rally Bwalya na leo kwangu mimi ni man of the match. Jambo la nane, Wawa amerudi. Serge Pascal Wawa amerudi. Ni kama mwili wake umeshapoa na umerudi tena kwenye mapambano. Timing yake kwenye kuhesabu hatua za washambuliaji ni silaha inayopunguza madhara makubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Jambo la tisa anasema well done John Bocco, bao la pili mfululizo. Ni nyakati kama hizi kila shabiki wa Simba anaenjoy kuona Bocco na Kibu wanafunga mfululizo baada ya kupitia kipindi kigumu. Jambo la 10 anasema yule kiungo wa chini wa Kagera Apolinari anaujua sana, hana papara, anakaba na kusambaza pasi akiwa kwenye pressure. Bado Kagera Sugar wana changamoto kwenye idara ya goalkeeper. Hayo ni mambo 10 ya Ali Kamwe. Na jambo la mwisho anasema vipi kileleni baridi bado ipo au joto limeanza? Hayo ni maswali ambayo Ali Kamwe ameuliza, hivyo na wewe utuambie kwenye comment section hapa kwamba vipi unaonaje, baridi bado lipo au ndo joto limeshaanza? Na hayo ni mambo ambayo Ali Kamwe yeye kupitia uchambuzi wake ameyaona katika mechi hii ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, ambapo Simba imetoka na matokeo ya goli 2-0. Nini maoni yako juu ya kile ambacho umekiona?